Yesu ametushauri mambo matatu. Kuna hatari ya kufanya mema mara nyingine ili tuonekane na watu. Kwa hiyo tusifanye. Hajasema tusifanye. Anasema mahali pengine, tendeni mambo mema ili Mungu atukuzwe. Shida ni nia ninayoiweka mimi ndani ya kile ninachokifanya. Ninapotoa sadaka, ninaposali, ninapojinyima, nia yake ndani yake ni nini? Ni nia ambayo inabadilisha kile ninachokifanya. Kwa sababu nikiwa na nia, kwa sababu unajua mara nyingine unapotenda mema unasema ngoja basi angalau aniambie asante. Tayari umeshatenda mema ili uweze kuambiwa nini? Angalau asante. Baadaye uone kwamba yule mtu basi anatumia vizuri hata kitu chochote ulichompa. Unafanya bado iwe inakupa furaha angalau kitu chochote. Imeshakuwa kwamba sio kwamba unatenda mema kwa sababu yule anastahili kusaidiwa. Basi wewe umeshamaliza kazi yako. Lakini sisi tunaweka mara nyingine kalengo kadogo, mara nyingine nilikuwa na shukrani, mara nyingine usema labda atanirudishia, labda atafanya hivyo, labda atafanya vile, labda atatumia vizuri. Sisi tukisha kuwa na malengo kama hayo, tumeshaanza kuweka kasoro ndani ya yale tunayoyafanya. Na Mungu ndio kwa njia ya Yesu leo anatukumbusha, unapotoa sadaka ufanye kwa sababu ya msingi wa upendo alionayo Mungu kwako. Mungu amekusaidia mara ngapi hata wewe bila kutambua? Mungu akai pale na kupima. Mara nyingine tunaishi maisha mazuri na tunafikiri ni kawaida. Lini anapoamka asubuhi nasema Mungu nakushukuru leo nimelala vizuri. Sijui, labda tunafanya, labda wapo wenye wema ambao wanafanya. Au basi unasema leo mambo yameenda vizuri kazini, nyumbani, unafika jioni unasema Mungu ninakushukuru, nyumbani kwetu kuna amani, kazini pale tulielewana vizuri, tulisaidiana. Hii yote ni neema kutoka kwa Mungu. Ni neema kutoka kwa Mungu. Sisi tunasahau, lakini Mungu anasema, kwa kuwa hujaniambia hivyo, basi kesho sitakupa. Mungu hatafanya hivyo hata milele. Hatafanya hivyo hata milele.